Kwa tathmini ya mchezo tumecheza dakika 90, tumepoteza goli 1-0 dhidi ya Mashujaa. Mechi ambayo nilisema awali itakuwa nzuri, itakuwa na ushindani, lakini haikuwa bahati yetu, haikuwa bahati yetu kwa sababu tumepoteza, lakini vile vile tumecheza, kuna mazuri ambayo yapo na kuna mabaya yapo. So kama walimu, ina maana tuende tukakae chini, tuende tukafanye masahisho ya sehemu gani ambayo tumeteleza ili next time tuwe bora.
Mchezo wa kwanza huu mwalimu, na mmeanza kwa kupoteza. Ina maana gani labda?
Ni mbaya, haijalishi mchezo wangapi. Kupoteza sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni mbaya kwamba tumepoteza. Lakini tunajua kwamba ligi is a marathon, so tunajiandaa na mchezo mingine ili tuweze kupata matokeo.
Mwalimu, kwenye kikosi kilichoanza ilionekana una mseto mkubwa wa vijana wengi, lakini kwa namna ambavyo mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara ulivyoanza, hii inakupa taswira gani? Kwa sababu tumeona vijana wengi pia kwenye kikosi chako cha kwanza leo hii.
Niko na imani kubwa sana kwenye upande wa vijana. Kama mnavyojua mimi Mtibwa nimetokea kwenye timu ya vijana, si ndio? Kwa hiyo na vijana ambao nimepandisha kwenda timu kubwa, lakini vile vile hata kwenye senior team na imani ya upande wa vijana. Vijana wataendelea kupata nafasi kama mimi ni mwalimu Mtibwa Sugar, na naamini wataenda watanisaidia katika timu ya Mtibwa Sugar.
Tumeshuhudia injury, anaendeleaje sasa?
Hiyo ni nafikiri injury ni zaidi doctor. Doctor ndo atatoa postmortem mchezaji anaendeleaje. Mimi siwezi kujua anaendeleaje mchezaji wangu.
Sawa. Kwa kwanza huku unaweza kuambiaje wana Morogoro ambao walisafiri kuja kuiunga mkono timu?
Wana wa Morogoro, tumepoteza kwa wote kwa sababu hii ni Mtibwa Sugar, ni ya kwetu sote, sio ya kwangu mimi. Tumepoteza as a team, tunarudi chini nyumbani kujipanga kuhakikisha mchezo ujao tunashinda. Kama niliendelea kuwaomba watuombee kwenye maombi na sala zao kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri msimu huu.